Ndugu wazazi, mgeni rasmi, niko hapa mbele kwa ajili ya kuwashukuru. Lakini kabla ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na uzima, na hata leo hii tumeweza kushuhudia mahafali haya ya watoto wetu wapendwa kabisa. Miaka 7, 8, 9, 10 sio michache, ni miaka mingi. Mambo mengi yangeweza kutokea, lakini sisi ni nani? Bali tunaamini hakika huu ni upendeleo wa pekee. Sote tumshukuru Mungu kwa kutupa kibali hichi siku ya leo. Lakini pia kipekee ni washukuru wazazi wa wahitimu wa darasa la 7 kwa kutuamini na kuichagua Mary's kuwa ni sehemu au shule pekee kwa ajili ya watoto wao. Ninajua kabisa zipo shule nyingi katika mkoa wa Mbeya, lakini imewapendeza kuichagua Mary's. Ninawashukuru sana wazazi kwa kutuamini na kwa kutuchagua.
Shule yetu kutoka wanafunzi 4 mwaka 2010, lakini kufikia mwaka huu 2025 tukiwa na jumla ya wanafunzi 1593 kuanzia darasa la awali na msingi kuanzia la kwanza mpaka darasa la 7 2025. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya msingi Mary's Mbeya ina vituo viwili vya kulelea watoto, kwa maana ya tuna Mary's Daycare iliyopo Nane Nane na Mary's Daycare iliyopo Manyata. Pia tuna shule ya msingi nyingine ipo kwa Pwani, wilaya ya Kibaha, inaitwa Maryland Primary School ambayo tumeanzisha mwaka juzi 2021. Takwimu, ndugu mgeni rasmi, tuna jumla ya wafanyakazi 134 ambao walimu wapo 69, lakini pia na watumishi ambao sio walimu wapo 64. Ndugu mgeni rasmi, tuna jumla ya wanafunzi wahitimu kwa maana ya siku ya leo wanafunzi wa darasa la 7 wapo 154, ikiwa wasichana wapo 79 na wavulana wapo 75. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2025 tuna zaidi ya mikono 6 waliofanya mitihani yao wa taifa kwa darasa la 7 2025. Mafanikio, ndugu mgeni rasmi, katika shule yetu ya taasisi za Mary's zina mafanikio kama ifuatavyo. Nikianza na mafanikio katika kitengo cha taaluma. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuboresha taaluma yetu ya taasisi za Mary's. Mfano, moko ya kata katika 2025 tushika nafasi ya kwanza. Moko ya wilaya darasa la 7 tulishika nafasi ya kwanza. Moko mkoa tulishika nafasi ya pili, lakini pia tulifanikiwa na kuingiza wanafunzi 6 katika top 10.
Invited guests on 2022, we sit for National Standard 4 examination. We were 136 pupils. We were managed to be in the following various positions. First position in district level out of 103 schools. First position in regional level out of 574 schools, and more than 99% scored grade A. We are so proud to be here at Mary's Primary School as the fifth Standard 7 in this school since started. Achievement 2025. Dear Honorable invited guests, since we start our journey here at Mary's Primary School, we have a lot of academic changes, so congratulations to school administration, teachers and non-teachers. Please be blessed, and we love you all, and we will miss you. Example, in this year, we had more than 150 examinations.
Please allow me briefly to out our performance, especially in our mock examination. District mock, we scored second position out of 103 schools participated mock exam. Zonal mock, we scored second position in district and third position in region and fifth position in zonal. Pre-national mock, we scored second position out of 103 schools. First, the largest issue in these exams, all of my friends scored average A. Also, in top 20, we had more than 13 pupils from Mary's, both girls and boys. Also, we believe in presence of God. We will do better in our national examination 2025. In God we trust.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tuweze kukutanika pamoja leo tukiwa wazima wa afya na ambaye amewezesha safari ya wanafunzi wetu hawa toka walipoanza elimu yao ya awali mpaka walipohitimu darasa la 7, tunasema elimu yao ya msingi. Wahitimu, hongereni sana. Changamoto katika kuendeleza miundombinu, changamoto nyingi katika kukaa na wafanyakazi, walimu na wasio walimu, upatikanaji wa wanafunzi. Utakuta shule inasajiliwa miaka 5 6 bado ina wanafunzi 50, ina wanafunzi 30. Lakini leo tunazungumzia jumla ya wanafunzi 1593. Kwa kweli mimi mkurugenzi nakupongeza sana sana sana. Napongeza pia uongozi wote. Najua peke yako haufanyi hivi, lakini una kamati, una washauri mbalimbali ambao kwa pamoja mmeweza kushirikiana hata leo tunaweza kuyafurahia mafanikio ambayo mmeyapata. Kwa kweli hongereni sana. Na niseme tu hapa salamu za mdhibiti mkuu bora wa shule. Alipopokea barua ya mwaliko alisema ukifika pale kwanza uende ukawapongeze. Tunawapongeza, pokeeni salamu hizo za mdhibiti mkuu bora wa shule Mbeya Jiji. Tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Sisi kama wasimamizi wa hizi asasi za kielimu tunapata faraja tunapoona asasi tunaisajili alafu inastawi. Lakini si kustawi kwa eneo moja. Kwa kweli Mary's inastawi katika maeneo mengi. Kwa hiyo tunawapa pongezi sana. Hongereni sana kwa mafanikio yote ambayo mmeyapata kwa kipindi cha miaka 9. Lakini tu msije mkabweteka. Kuna msemo wa Kiswahili unasema mgema akisifiwa tembo. Kwa hiyo hizi pongezi ziwe ni chachu ya kuendelea kujiimarisha zaidi ili muweze kukua zaidi, muweze sasa kupanuka. Tumesikia hapa umeongelea kuhusu kuanzisha shule ya sekondari. Baada ya hapo tutafurahi tukisikia kimeanzishwa na chuo, baadaye tusikie zaidi vyuo vya ufundi, baadaye hata university, hiyo inawezekana. Kwa hiyo ninawatakia kila la heri na kuwapongeza pia. Muendelee hivyo hivyo katika ushirikiano huo ili muweze kuleta image nzuri hata na kwa wadau wengine ambao wako katika tasnia hii.
Shukuru sana taasisi za Mary's zikiongozwa na mkurugenzi kwa kuweza kuwalea watoto wetu kwa muda kipindi cha miaka 7 wakiwa hapa. Leo tunaona watoto wetu wakisherekea wakiwa wenye nguvu na afya nzuri. Kwa kweli tunashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini pia kwa niaba ya wazazi wenzangu tunasema asante kwa uongozi na management nzima, lakini walimu pamoja na wafanyakazi wote ambao wamefanya kazi kubwa ya kuwalea watoto wetu. Watoto wetu wamelelewa vizuri, wakija likizo tunawaona, lakini kitaaluma tunaiona shule ya Mary's ikiwa inang'ara kwenye jiji la Mbeya. Hii ni kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya, na hata leo tuna uhakika na tunaamini Mungu ataenda kuonyesha maajabu yake kwa watoto wetu wanaomaliza siku ya leo.
Kwa majina naitwa Joshua Edison Mtoshobia. Mimi ni mmoja wa wahitimu wa hapa Mary's mwaka 2025. Upande wangu mimi, kwa kuangalia maisha ya hapa shuleni ni mazuri sana ukikompea na shule zingine ambapo hawana care, ila ukija hapa Mary's unapata vitu vingi ambavyo hujajifunza. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa sina uwezo mkubwa wa kuangalia masomo, kuliuliza swali, kulifikiria swali, ila tunapokuwa hapa shuleni nimeweza kujifunza namna ya kuchambua swali, kulielewa swali, jinsi ya kulijibu. Ndio maana muda mwingi hapa shuleni tunapokuwa tunaweza kujiandaa kisaikolojia pamoja na kifizikia, ya kwamba tunaweza kuwa na malengo mbalimbali, kwa mfano kufaulu mtihani wetu wa taifa, mtihani ya nje, ya ndani. Sisi hapa kama taasisi ya Mary's tunapenda sana kufurahisha wazazi pamoja na walezi kupitia matokeo mbalimbali, kwa mfano mitihani ya zono, mitihani ya taifa hii ambayo tumefanya, na tunaamini ya kuwa kwa msaada wa Mungu tutamaliza. Mimi kiupande wangu nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, sababu najua masomo, watoto wengi husema hisabati ni ngumu, hisabati ni ngumu, ila hapana. Mimi nataka nikaonyesha watoto ya kuwa hisabati sio ngumu na ukiamua unaweza.
Mimi naitwa Edson Lutashobia Philemon na mwanangu anaitwa Edson, anaitwa Joshua Edson Lutashobia. Huyu amemaliza la saba hapa Mary's, na kwa kweli nashukuru Mungu kwa kweli kwa malezi mazuri ambayo ameyapata hapa shuleni. Ametoka na vipaji mbalimbali mbali ya masomo, lakini ametoka na vipaji mbalimbali, na mafikiri mmeona pale alivyoigiza kama mtaalamu wa mambo ya umeme na mambo mengine mengi ambayo msingi amemjengea. Kwa kweli shule ya Mary's ni shule moja ambayo ni nzuri, shule inajenga nidhamu, inajenga uwajibikaji ambao ni kitu cha msingi ambao tunahitaji kwa leo kwa ajili ya watoto wetu wa leo.
Kwa majina naitwa Nancy Ezekia Ndone, ni mwanafunzi wa Mary's Primary School. Ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kunilea na kunitunza mpaka siku hii ya leo. Nashukuru kwa ajili ya uwepo wenu. Matarajio yangu ni kuwa daktari.
Mimi mzazi wa Nancy Ezekia Ndone, ninao furaha sana leo mtoto wangu kuhitimu darasa la 7. Nawashukuru sana pia Mary's Pre and Primary School kwa kumlea mtoto wangu kuanzia nursery mpaka leo hii amehitimu miaka 7. Nawapongeza sana kwa malezi mazuri na kwa kumfundisha vizuri. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dorcas Gaspar Kasimba. Nilipenda sana kualika katika mahafali tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Na nimefurahi sana wote mmekuja, mmealikwa na wote mmekaribia. Nawapenda sana wazazi, walezi na wapita njia wote ninawapenda. Mimi nimehitimu darasa la 7 na nilikuja mwezi wa 9 West mpaka sasa hivi mwezi wa 9 tena 2025. Nilipenda sana nikiwa mkubwa ni na ndoto ya kuwa injinia barabara.
Siri kubwa ni uwajibikaji tu, ni kuwajibika, kujituma kwa wafanyakazi, kwa maana ya watumishi wote wa Mary's, na tunaamini kabisa ukiweka nia kuna njia. Kwa hiyo hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba wazazi wanapata kile ambacho walikitamani kukipata, haswa ikiwa ni matokeo mazuri kwa watoto wao kitaaluma na kinidhamu. Mimi namshukuru Mungu kubwa kabisa, ninamshukuru Mungu maana kuanzisha shule ni sahihi, unaweza kuanzisha, lakini kupokelewa na kukubalika ni jambo lingine pia. Kwa hiyo mimi naona ni neema tu. Ninamshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa. Sasa hivi tuna majengo mazuri, tuna magari ya shule ya kutosha, lakini pia tumeongeza idadi kubwa ya wafanyakazi na tumeendelea kuweka imani kubwa kwa wateja wetu katika mkoa wa Mbeya na nje pia ya mkoa wa Mbeya. Tuna ushirikiano mzuri tu na taasisi nyingine zilizoko jirani na Mary's. Tuna mahusiano mazuri sana, tunashirikiana, tunaomba na ushauri, Tunatembeleana, tunajivunia katika hilo.
Kwanza kwa majina naitwa Stia Yesa Mwantangu, mwalimu mkuu wa taasisi za Marys. Shule hii sasa hivi ina zaidi ya miaka 15 kwenye utoaji wa huduma ya elimu, na umeuliza kwa nini tunafanya vizuri katika ndani ya miaka hiyo. Ni kwa sababu moja ya ushirikiano tunaopata kwa wazazi, lakini mbili ni utendaji kazi mzuri uliotukuka kutoka kwa wafanyakazi, lakini tatu ni uwezo wa ushirikiano alionao mkurugenzi mmiliki wa taasisi za shule za Marys. Hicho ndicho kinachofanya tufanye vizuri katika nyanja tofauti tofauti katika kutoa huduma ya elimu. Leo mahafali ya leo kwa graduation ilikuwa ni nzuri na ni graduation yetu ya sita kwa wahitimu wanafunzi wa darasa la saba. Wamefanya vizuri sana na kama mlivyoona shamla shamla wazazi na vitu vingi vilikuwa ni nzuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wa mkurugenzi na pamoja na uongozi na watumishi ambao wameandaa hii hafla na imefanyika vizuri na watu wengi wamekuwa kama ni kivutio kwao na wamependezewa.
Naitwa Mwalimu K Simon, mwalimu wa taaluma katika shule za Marys. Kwa shule yetu kama siku ya leo ni graduation yetu ya sita ya wahitimu wa darasa la saba mwaka 2025. Mafanikio yetu ni makubwa toka tulivyoanza kuwatoa wanafunzi wa kwanza darasa la saba mwaka 2020 wakiwa wanafunzi 33, mwaka 2021 wakawa 50, tumeenda 86, 103, 143 na mwaka huu ni 154. Ni mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi, hasa kwa taasisi inayomilikiwa na mtu binafsi. Kwa ushirikiano wetu baina ya sisi na wazazi ni mkubwa, ndio siri ya mafanikio, kwa sababu wazazi wanatuunga mkono kwa 100%. Tukiwa tuna jambo lolote tukiwashirikisha linatatulika kwa wakati huo huo. Jambo la pili ni teamwork baina ya watumishi. Tunashukuru management, hasa mmiliki, kwa asilimia kubwa ameweza kuwaunganisha wafanyakazi wote, na hiyo imekuwa ni silaha yake kubwa ambayo inamsaidia sana, sababu wafanyakazi wote wanafanya kazi as a team, kama nyumbani, kama familia. Kwa hiyo ni silaha kubwa sana. Hatuna budi kusema na sisi pia wastaafu tunajivunia uwepo wa taasisi hii kwa sababu ilitoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Ni jambo pia la sisi kujivunia. Pia jamii inayotuzunguka ndiyo silaha pia nyingine, ni majirani wema ambao wanaiunga mkono taasisi toka kuanzishwa kwake, ilisajiliwa 2016 hadi sasa is almost 9 years, na jamii imekuwa ikiunga mkono taasisi hii kwa asilimia zote.